Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Amka na Baraka One TV tarehe 30 za mwezi wa 4 2026, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka One TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Uvira, wazalendo watoa tahadhari kuhusu kushambuliwa kwa jiji la Uvira, huku pia James Fyeka Adui azungumzia swala la Jean-Jacques Purusi huku akiunga mkono wabunge wa jimbo kwa ajili ya kuweza kumwondoa madarakani bwana Jean-Jacques Purusi. Uvira vilevile wazalendo wapingana na Purusi, Semadari atoa neno kauli yenye utata. Kinshasa wamewasili wakemea ubaguzi unaozagazwa kwa makusudi kwamba Waswahili wananyanyaswa jijini Kinshasa, kitu ambacho ni cha uongo kabisa. Usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utaendelea kukutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yako na rindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vilevile usikose kushiriki na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo ambako utakuwa naungana na Baraka One TV kwa ajili ya kuweza kuwasaidia ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Tuanze na taarifa hizi kutoka jijini Uvira ambako wazalendo watoa tahadhari kuhusu kushambuliwa kwa jiji la Uvira. Tahadhari hiyo imetolewa tarehe 28 29 za mwezi wa 4 2026 kutokana na hali inayozidi kuonekana upande wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi maeneo ya bonde la mto wa Ruzizi ambako magaidi wa M23 wanaonekana kuendelea kujiweka kisawasawa. Taarifa iliyotolewa na kundi la wapambanaji wa Zalendo Fadeco ambayo inaongozwa na Jenerali Rukokoma Patron ambaye ni kiongozi wa movement huyo, ameweza kuzungumza kwamba katika kijiji cha Magunda pamoja na Ruminuko tarafani Mwenga kuna ikiwa ni takriban kilomita 60 na ushehe kuingia ndani ya jiji la Uvira. Katika kitongoji hicho magaidi wa M23 wamekuwa wakijikusanya pamoja na Red Tabara na Twirwaneho, lengo likiwa ni kujaribu kutafuta namna ya kuvamia tena jiji la Uvira kwa mara nyingine. Ripoti hiyo hiyo pia inazungumzia kwamba shambulizi linatarajiwa kufanyika ndani ya groupmenti ya Lemera pamoja na Bijombo ambako kuna makao makuu kwa sasa ya magaidi hao wa M23 Twirwaneho na Red Tabara, lengo likiwa ni kujaribu kuvunja ngome za wazalendo wanaopatikana katika milima ya hayo maeneo. Lengo kubwa vilevile kwa Red Tabara ni kwa ajili ya kutafuta njia ya kuanzisha mashambulizi nchini Burundi. Wazalendo kupitia kikundi cha Fadeco wanataka majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wazalendo na vilevile vikosi vya jeshi la Burundi ambavyo vinapatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokuzubaa, badala yake kuanzisha mashambulizi direct dhidi ya makundi hayo ya wahalifu ya Twirwaneho Red Tabara M23 kabla wao hawajaanzisha mashambulizi.
Na kutokana na swala la Jean-Jacques Purusi, mzalendo James Fyeka Adui aingilia kati swala la siasa, huku kwanza akianzia kuwakosoa wale wanaosema kwa nini wazalendo wanaingilia siasa. Kwa sasa sisi wote tumekuwa ni wapiganaji na pia wote ni wanasiasa na tuna kila namna na sisi pia kuchangia katika siasa ya Kongo. Ni maneno ya James Fyeka Adui, huku pia akiungana na wabunge wa jimbo kwa ajili ya kuweza kumwondoa bwana Gavana Jean-Jacques Purusi. Huyu hapa mzalendo James Fyeka Adui.
Na kama tuko tunasema hivi, kuna watu wenyewe watasema kwa nini wazalendo nao wako wanaongelea hii mambo ya gouverneur? Tujue ya kwamba sisi wazalendo ni raia. Sisi wazalendo ni raia yenye ilishikilia silaha kwa ajili ya kukomboa nchi yetu ya Kongo. Ndiyo maana tuliona ni vema nchi yetu kusema ya kwamba itawaliwe na Mnyarwanda. Ni lazima sisi wazalendo tujikomboe sisi wenyewe. Ndiyo maana tulikamata hii silaha tutetee hii nchi yetu. Lakini uko nasikia watu wengi wakisema ya kwamba ae tu wa VDP wazalendo wako wanaingia mambo ya siasa. Ndiyo déjà na sisi tuko wanasiasa déjà. Na sisi déjà tuko wanasiasa. Lakini siasa yetu ilifaa ikuwe ya kujenga nchi, isikuwe siasa ya kubomola nchi yetu ya Kongo. Kama tuko tunaongelea hii swali ya gouverneur ya Jacques Purusi, wa ndugu zangu watu wa Sud Kivu wote, tuachane na hawa wazalendo wenyewe wako wanapenda kudécourager wa honorable na société civile. Ndio maana mimi niko nasema hivi, mimi niko nyuma ya société civile zote za Sud Kivu. Mimi niko nyuma ya wa honorable wote wa Sud Kivu wenyewe wanasema ya kwamba omwe kusema province yetu iharibike, ni lazima huyu mwenye anasimamia province ya Sud Kivu Jean-Jacques Purusi omwe aondolewe, mwingine mwenye atakubali kujenga Sud Kivu yetu wanamuweka pale. Niwaambie mprovince zote za republique za nchi yetu ya Kongo, mprovince zote zenye ziko zinajenga au zenye zishajenga mzuri ni province ya Kolwezi. Province ya Kolwezi, na yeye mheshimiwa Jean-Jacques Purusi anafikaka Kolwezi, anaenda Kolwezi, anaona gisi Kolwezi, huyu gouverneur wa Kolwezi kama ndo Masoka gisi anajenga kule. Gouverneur wa Kolwezi ndo Masoka anajenga Kolwezi yake, na Kolwezi mprovince zote Kolwezi ndo ya kwanza. Kolwezi ndo ya kwanza mprovince zenye zinajengewa. Kolwezi na kwaka ni Ulaya. Ukienda Ituri, si Ituri kuko vita, hakuko vita Ituri. Mara kwa mara mko mnaona wa mama zetu, wa baba zetu, wadogo zetu wako wanakatwa, wanachinjwa na mpanga kukatakatwa kule Ituri. Ituri ndio kwenye kulikuwa maafa ya mingi, watu walikufa wengi ambao hawana idadi Ituri. Hawana idadi kule Ituri. Lakini gouverneur wa Ituri alijenga Ituri na Ituri kageuka kuwa Ulaya. Kwani angalia maminerais yenye tuko mprovince ya Sud Kivu, tuko na maminerais, franga ziko zinaingia ovyo. Mkonte ya gouvernorat ya Sud Kivu, zile franga ziko zinafanya kazi gani? Tuache mambo ya kusema eti wazalendo chakula na nini. Tuache basi chakula ya wazalendo. Twende maactivités ya province, kujenga province yetu ya Sud Kivu. Depuis gouverneur Jean-Jacques Purusi aliingia kuutawala, kiukweli tuulizane, hawa wazalendo wenyewe wanapenda kudéfendre Jean-Jacques Purusi, watuambie wapi gouverneur ashaka jenga mprovince ya Sud Kivu. Batuonyeshe monument moja tu yenye gouverneur Jean-Jacques Purusi depuis aingie kuutawala yenye ashaka onyesha watu wa Sud Kivu. Mu 2025 alikamata budget akasema atatengeneza yote mabudget yote, aliandika mabudget yenye atafanya mu 2025. Ile mabudget ya 2025 alishaka itimiza mprovince ya Sud Kivu. Ile budget alituambiaka mu 2025 mshaka ione inafanyika wapi? Tuonyeshane ukweli na kila mtu aseme ukweli wake. Gouverneur Jean-Jacques Purusi alishaka jenga hapa, ashakafanya hiki, ashakafanya hiki depuis ingie kwa utawala wake. Hiyo ilikuwa budget ya 2025. 2025 hatukufanikiwa tukaona hata kitu kimoja. Tukaingia mu 2026.
Hivi tunafika katikati ya 2026, tunataka ingia 2027, mwaka wenyewe tutakuya. Hii 2026 itaisha tena, hata kama tuko muvita, tunakubali tuko muvita, lakini tuko muvita na franga ziko zinaingia. Sasa zile franga zenyewe ziko zinaingia, ziko zinafanya kazi gani? Ziko zinasaidia wazalendo, zinasaidia FARDC, zinasaidia wanani? Zinatumika kazi gani? Watuonyeshe hao wazalendo wenyewe wako na défendre Jean-Jacques Purusi. Tuwaambie ya kwamba sisi wenyewe wako na macho mawili, tuko nyuma ya société civile, tuko nyuma ya wahonorable, tuko nyuma ya société civile na tuko nyuma ya wahonorable. Na ndiyo maana sisi raia yote ya Sud Kivu wenyewe wako na wivu na nia ya nchi yetu ya Kongo ikuwe na amani, ikuwe na activité, ikuwe nzuri kama nchi zingine. Tukuwe nyuma ya wahonorable, tukuwe nyuma ya masociété civile. Nilisikia kiongozi Nguvu za Milima kwenye radio akisema ya kwamba eti hawa wa honorable eti wanakuja tu kufanya mavikao Uvira, wanaenda kulala Uvira. Yeye gouverneur Jean-Jacques Purusi analalaka wapi? Analalaka Uvira. Kila siku akija Uvira hamalizaki saa 2 anaongea na anarudia ni Burundi. Nikusema ya kwamba sisi tunataka, sisi raia, tuko raia. Sisi tuko raia hata kama tunaitwa wazalendo. Jua ya kwamba maana ya mzalendo ni mtu ambaye anadefend nchi yake. Mzalendo sio mtu wa kushikilia silaha tu. Mzalendo ni mtu wa kudefendre nchi yake. Huyo ndiye mzalendo. Mzalendo haiko mtu tu wa kukamata silaha eti aende kuvita tu, hapana. Mzalendo ni mtu ambaye anashikilia silaha na mtu ambaye anadefendre nchi, ule ndiye mzalendo. Wa honorable wetu ni wazalendo. Rais Tshisekedi ni mzalendo. Bagouverneur bote ni bazalendo. Bale bote banashikiliaka silaha. Tujue kutetea nchi yetu na tujue kudefendre nchi yetu mpaka tuhakikishe tupige adui na tujenge nchi yetu. Asante sana na washukuru. Antuka tuko tunalumwa sana na madéclaration ya watu wamoja ambao hawana nia, hawana wivu ya nchi. Hawa wenyewe wako na declare gouverneur Jean-Jacques aendelee na kutawala. Hawa hawawezi pende na vita iishe, wanaweza penda vita iendelee tu ili waende kukula kula tu pesa za wananchi.
Baada ya taarifa hizo kutoka kwa kiongozi James Fyeka Adui kwa kuungana na wabunge kwa ajili ya kuweza kumwangusha gavana Jean-Jacques Purusi, tubaki tu ndani ya jiji la Uvira ambako wazalendo wapingana na Jean-Jacques Purusi. Mzalendo Semadari Mwami Wembasi akizungumza kwa tahadhari ya maneno na pia bila kumungunya maneno, amekuwa akimnyoshea vidole bwana Jean-Jacques Purusi kitendo cha yeye kuzuia posho kwa ajili ya kuwatia motivation wazalendo, na vile vile amejaribu kuonyesha hali ilivyokuwa hapo awali kabla ya Uvira kuanguka mikononi mwa magaidi wa M23. Walitumia nguvu nyingi na akili za ziada kuweza kuhamasisha vijana kwa ajili ya kuungana na VDP Wazalendo, lengo likiwa ni kulinda Uvira. Haya yote yamekuja baada ya katika kamati zilizotengenezwa mpya za wazalendo, jina lake likiwa limeondolewa la kutokuwa mratibu wa wazalendo ndani ya jiji la Uvira. Vitendo hivyo vimekuwa vikifanyika mara kwa mara, huku wazalendo wakiendelea kuunga mkono masuala kadha wa kadha, likiwemo pia kutengeneza makundi mapya na uongozi mpya. Mwami Wembasi Semadari ana haya ya kusimulia.
Bakongolo nyonso boza na kati ya mboka, boza na kati ya pays na biso RDC, mboka kitoko, mboka ya elengi, mboka ya président na biso, commandant suprême Félix Tshisekedi wa Tshilombo, le président que j'aime beaucoup. Nayi koloba mpona kolakisa bakongole nyonso, baautorité nyonso esika bozali na Kinshasa, capitale na mboka na biso. Nayi kolakisa baministre national, nayi kolakisa basénateur, nayi kolakisa premier ministre, nayi kolakisa garant de la nation, batravailleur nyonso ya mboka na biso. Boyeba ke bitumba oyo tozobunda awa na Uvira, biso bazalendo toengage, tozodefendre territoire national, tozodefendre Uvira te, tozodefendre Sud Kivu te, tozodefendre territoire national, intégrité nationale. Yango nde nayi koloba. Ngai bakoki kotuna oyo moto azokoloba aza nani? Kombo na nga babengaka nga Mutula Obedi Samadar Mwami Wembasi. Nga nde coordinateur ya wazalendo ya Coalition nationale de VDP Barad. Nga nde mutu na sensibiliser ba jeune tobatela yokulu, ba jeune batelema, bami adhérer na conscience nationale, bami adhérer na wazalendo mpona tobatela mboka na biso, tobarrer route na monguna oyo ayi kobalkaniser mboka na biso. Nga nde natelemaki, makambo nyonso eza na YouTube. Nasali sensibilisation na Kalimabenge, Kalundu, nasali sensibilisation awa na Mulongwe, nasali sensibilisation na Kasenga, nasali sensibilisation na Kavimvira, nasali sensibilisation na Kiliba, nasali sensibilisation na Sange, nasali sensibilisation Bwegera, Mutarule na Luvungi. Bajeunes bayokaki ngai, bakotaki na wazalendo, force ekoti, nabandaki koluka eloko bana bakolia. Na 10 mois oyo tosalaki, nga nde coordinateur ya Coalition nationale de VDP Wazalendo, Samadar Mwami Wembasi Mutula Obedi. Nazokolakisa boyeba ke na défense oyo tozosala, bozala na souci. Bakonzi na biso bozala na souci. Eza mawa mpona koyoka mutu bapesa yo mbongo ya bazalendo, mbongo ya makila, yo kaka olia yango, yo kaka odéplacer yango. Vraiment oza congolais ou bien oza congolais te? Nakenda nasalaki nini mpona koluka biloko ya kolia, bafufu, baimperméable? Nakotaki epa ya banotable ya awa Uvira, nalobaki na bango, nasololaki na bango mpona kolakisa bango valeur ya mboka, mpona kolakisa bango nini tokosala mpona tobarrer route. Nalakisaki bango, bajeunes bandimi ngai, bakoti kaka na buzalendo mpona tobeta monguna azonga nsima, todéfendre mboka ya batata, territoire national. Voilà, banotable ya Uvira bandimaki ngai, bayokaki ngai lokola bajeunes bayokaki ngai. Tokoti na secteur ya bapétrolier. Bapétrolier tokendaki na DGDA, hydrocarbure, OCC, tovandaki na bango, bandimi Babimisaki 5 mètres cube. O 5 mètres cube ezala korationner bazalendo. Voilà, bavieux na biso ya mboka na Uvira bandimaki mpona bazala kocontribuer mpona bana na biso bazwa eloko ya kolia. Voilà, tocontinue e contribution wana eza taxe te provinciale, eza taxe te nationale, eza kaka na nomenclature te, na nomenclature provinciale na nomenclature nationale. Contribution wana eza kaka te. Tobandi, bana bazwi biloko ma imperméable, bana bazwi ba Motorola, bana bazwi bagodio, bana bazwi ba torche na fufu ezomonana, bana bazolia pe na 10 mois. Me tango gouverneur aye abloquer processus wana, abandi koloba ke bazalendo boza organisé te, boza kaka bavoyou, boza kaka banini. Tala oyo mutu atelemisi monguna FARDC ebandaki kokima esika autaki na Bukavu. Gouverneur ye alobaki na basociété civile ke bakobunda te na M23 lokola basi batonga maimmeuble na bango ba M23 babwaka na yango na se te. Yango batikaki nzela polele. M23 ekotaki na Bukavu 3 jours après basi baumbi ba militaire baombi ba autorité bakimi mboka. Akotaki sans balle, sans lisasi. Soki ayakaki, akitaki koya awa na Uvira, akutaki résistance oyo ngai coordinateur ya wazalendo Mutula Obedi Samadar na si na sensibiliser ba jeune ebele baza kaka na ligne de front. Bango nyonso momonaki bana batelemisi monguna ya M23 pendant 10 mois. Tozozwa ravitaillement ya gouvernement te, eza kaka bacontribution ya batata na biso, ya bamama na biso awa na Uvira. Voilà raison pour laquelle nano lelo bana bazozwa eloko moko te, nzala kaka ezali esika nyonso. Yango nde nayi kosenga na bakonzi, nayi kolakisa baministre, nayi kolakisa baparlementaire national, baparlementaire provincial na territoire national nyonso na Congo mobimba. Soki oza député, oza député ya Congo mobimba. Yo oza kaka wana mpona odéfendre intégrité nationale, odéfendre politique ya mboka na biso. Bozala na conscience, bozala na conscience. Bana biloko ya kolia ezangami, ezangi, bana baza na nzala. Tosala résistance ndenge nini? Soki omoni toyi koloba, tosi tokamwi, tokende wapi? Oyo esika tobandaki kozwa contribution ya kopesa bana biloko ya kolia, gouverneur Purusi akangi, abotoli taxe wana, abotoli contribution wana. Ye mpe moko asi acontribuer te mpo na asunga bana, apesa bango morale, asala yango te. Yango nde toyi kosenga kaka baministre, ministre ya baanciens combattants, ministre ya intérieur, ministre ya défense, madame la première ministre, garant de la nation, bosunga bana. Mpe nayi koloba na CG, secrétaire général ya UDPS, mokonzi na biso secrétaire CG Kabuya, tozodéfendre biso bacadre politico ya UDPS, tozodéfendre nde pouvoir ya parti na biso ya UDPS ekweya te. Tozodéfendre intégrité nationale.
Na Na baada ya kuweza kumsikiliza kiongozi Semadari Mwami Wembasi kwa yale yote ambayo amekuwa akiyazungumza, malalamiko kuhusiana na hali ambayo imekuwa ikijitokeza mara kwa mara. Tuchukue swala la kusema tu kwamba wote mnakaribishwa kuendelea kusikiza Baraka One TV, na pia tunashukuru sana kwa Radio Mutul FM kuendelea kushirikiana pamoja na B1 TV. Ni jambo la heri kuona pia ndugu ambao wako katika kila maeneo wanakuwa kabisa wako sambamba na sisi, na pia tunashukuru kwa Bwana Anelka, mwandishi wa habari kupitia redio ya Mutula FM ambayo inarusha matangazo yake kutoka Shabunda, na pia unafuata matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, kutoka Europe, Central pamoja na East Africa, na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini. Ishide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe, Ayaba Mashaka, Ayamba Dieudonné Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Leteshia, da Asha, da Arwen Kisi Kandeke, Asibwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajabu kutoka Afrika Kusini, wote hawa wakiwa wanasikiliza Baraka One TV. Na vilevile usikose kutembelea Mwangaza TV ambako utakuwa kutanana na baadhi ya matukio yote ambayo kuna rindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baada ya taarifa hizo ambazo umekuwa ukizisikiliza kutoka Baraka One TV, hii ni Amka na Baraka One TV. Tuchukue taarifa hizi kutoka jijini Kinshasa ambako wami wa asili wakemea ubaguzi unaoletwa jijini Kinshasa dhidi ya Waswahili. Kuna baadhi ya wanasiasa ambao wanaleta maneno ya chokochoko kujaribu kuwapiganisha wananchi, huku pia wakitumia kauli za ubaguzi wa kikabila na ukanda ili kujaribu kujitafuta katika swala la siasa. Vitendo hivyo sivyo vitendo vya kiungwana na sio vitendo vya kufumbia macho. Badala yake, kila mkongomani anatakiwa kusimama na kuweza kukemea kabisa vitendo hivyo ambavyo vinafanywa na baadhi ya watu wasiokuwa na moyo mzuri kwa ajili ya nchi hii ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Peut-être donner quelques éclaircissements. Tozoyoka, bazokosa biso, hein, on nous fait croire que les Swahili seraient menacés ici à Kinshasa. C'est aussi une ruse de nos ennemis pour nous opposer. Ngai natambolaka na Kinshasa, je parle en Swahili dans le supermarché, j'ai jamais entendu quelqu'un qui s'offusquait ou qui s'étonnait de me voir parler Swahili. Le Swahili est une langue parlée depuis la Tanzanie, le Kenya, l'Ouganda, le Congo. D'ailleurs, pour une petite anecdote, on nous dit en Swahili, Swahili imezaliwaka Zanzibar, botama na Zanzibar, imekomala na Tanzania, ikagonjwaka Kenya, ikakufa Uganda, wakaizika Congo. Dans ma chefferie, oui, c'était la dernière destination du Swahili.
Donc c'était la dernière destination du Swahili, le Congo. Ouais.
L'Est du Congo, que vous allez en Ituri, jusque dans le Katanga, on parle Swahili. D'ailleurs, j'ai entendu le vôtre, il ressemble plus à un Katangais qu'à celui du Nord Kivu.
Et pourtant, je suis du Maniema, vous me confondez déjà, ça signifie que nous sommes un seul peuple.
Vous voyez, alors, voilà. Alors, ce que je voulais dire simplement par là, c'est que nous avons aussi des langues locales. Alors, il y a un terme qui a été créé une nouvelle fois pour semer cette confusion au sein de la population Hutu que je suis. C'est-à-dire que nous sommes près de 4,5 millions dans la République. Mal connu, malheureusement. Mais vous avez ici à l'Assemblée nationale des députés qui sont de Rutshuru ou de Masisi.
Les députés.
Vous avez des grands professeurs comme professeur Nyabirungu qui est la référence dans le droit pénal congolais.
Congolais.
Vous avez eu des ministres tels que Vunabandi et d'autres. Et donc, c'est même docteur Machako qui fut aussi dans le gouvernement, dans le ministre de la Santé.
Comme ministre de la Santé.
Tout ceci pour vous dire quoi? Qu'il y a des langues locales. Il y a une langue locale, par exemple, qui est parlée à Rutshuru. Mais pas seulement à Rutshuru. Nous la parlons côté ougandais, dans la ville de Kisoro, mais dans toute la région ougandaise contiguë au Rutshuru. C'est une langue parlée aussi au Rwanda. C'est une langue parlée au Burundi. C'est une langue parlée en Tanzanie. Maintenant, la petite différence, c'est quoi? Le terme que le Rwanda avait utilisé durant le RCD pour amener encore toute cette confusion, vous l'avez sûrement déjà entendu, on vous dit la rwandophonie. Mais qu'est-ce que ça veut dire ce terme rwandophonie? On veut simplement nous assimiler au Rwanda. Cette langue au Rwanda, on l'appelle le Kinyarwanda. Au Burundi, on l'appelle le Kirundi. En Ouganda, on l'appelle le Kifumbira.
Chez nous, on l'appelle le Kihutu. Pourquoi? Parce qu'au Congo, nous avons pris l'option pour chaque ethnie de lui donner le nom de son ethnie. Donc, l'ethnie majoritaire dans le Nord Kivu, c'est les Nande. Ils parlent le Kinande. Si vous allez dans le Sud Kivu, chez les Bashi, on parle le Mashi.
Il parle les chiffres, oui.
Vous comprenez? Si on va chez les Baluba, on parle le Chiluba. Chez ma mère, Mutetela, on parle le Kitetela. Vous comprenez? Donc, chez moi, à Rutshuru, on parle le Kihutu. Mais ça peut parfois froisser. Pourquoi? Parce que ça fait référence à une ethnie dans une zone qui est un peu, on va dire, les conflits communautaires sont un peu tendus.
Na huo ndio utakuwa mwisho wa matangazo yetu kwa asubuhi hii ya leo kupitia matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV ya tarehe 30 mwezi wa 4 2026, ikiwa ni saa 12. Tukutanane pia majira ya saa 6, majira ya saa 9 pamoja na saa 12 jioni, ambako utaendelea kusikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bye bye.